Njema, na watoto wake hapa duniani wanapaswa kubeba habari njema, wanapaswa kutangaza habari njema. Lakini leo watoto wengi wa ufalme wa mbinguni na raia wengi mliotoka mbinguni kuja hapa duniani, taarifa mnazosambaza, habari mlizobeba sio habari njema, mna habari za uovu, habari za mabaya ndizo watu wanazotangaza. Kuna mtu umekuja kanisani, lakini kuna mtu analia kule kwa sababu kuna habari umezitangaza za kwake, lakini ni za uongo, ili ukazitengeneza ili kuharibu maisha yake. Kuna watu hata kanisani hawataki kuja. Sio kwamba hawapendi kuja kanisani, anajiuliza kama fulani ametamka huu uongo na anasali kanisani, kuna faida gani ya mimi kwenda kanisani? Kama ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoa yangu, ameharibu kazi yangu kwa kutamka maneno ya uongo, kuna faida gani kwenda kwenye kanisa nalosali? Kwa unakuwa kizuizi cha kuzuia watu kupata nuru ya ufalme. Na wewe tunapenda sana kutangaza habari mbaya, tunapenda kusambaza habari za uongo. Sijajua tunalipwa shilingi ngapi, na hata kama unalipwa fedha gani ambayo ina baraka uliyoipata kwa kutumia uongo? Wakati Yesu anafufuka, na ilijulikana kabisa Yesu amefufuka, Mafarisayo wakawafuata wale wa nini? Wa askari, wakawaambia tutawapa nini? Pesa, ila mtangaze kwamba huyu ndugu hajafanyeje? Hajafufuka, ameibiwa na nani? Wanafunzi wamemtorosha, hajafufuka. Tutawapa pesa, hata kama mnataka tuwapandishe vyeo, tutawapandisha vyeo, lakini msiseme huyu ndugu amefanyeje? Amefufuka. Na yule mfumo mpaka leo. Kuna watu mmepata vitu kwa kutumia uongo. Nisikilize, hicho kitu hakitakuwa cha baraka kwako, kitakutesa, kitakutesa. Wako watu wamepata kazi kwa kutumia uongo, kadanganya, amepata nafasi fulani. Wako watu wameingia kwenye ndoa kwa kutumia uongo. Hatujaletwa duniani kwa habari mbaya, tumeletwa kwa ajili ya habari njema, na hizo habari njema ni za ufalme wa mbinguni, tunazitangaza hapa duniani. Ngoja nikuonyeshe mistari kadhaa. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka, yani naye Yesu Kristo alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme, na kuhubiri habari njema. Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Haya ni maagizo ya Yesu Kristo akiwapa wanafunzi na akitupa sisi wanafunzi kwamba popote tunapoenda tuhubiri, tutangaze kwamba habari gani za ufalme. Haleluya! Habari za ufalme. Mithali 15:30. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Habari njema zinanenepesha nini?
Mifupa.
Maana yake ni nini? Habari mbaya zinakondesha mifupa. Kila mwanadamu aliyoko duniani anatamani mwanadamu mwenzake ampe habari njema, sio habari mbaya. Hata wewe mwenyewe unatarajia kila unayekutana naye akupe habari njema. Anasema habari njema, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha nini? Mifupa. Angalia Mithali 25:25. Hiyo Mithali 25 mstari 25. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Yaani kama mtu ambaye ana kiu anapopata maji baridi, ile kiu inavyoondoka ndani yake, ndivyo habari njema. Anasema ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Habari njema. Samueli wa pili sura ya 18:27. Wewe ni mjumbe wa habari gani? Wewe unayenisikiliza, Ni mjumbe wa kupeleka habari gani kwa watu, kwenye familia za watu, kwenye kaya za watu. Samueli wa pili 18:27. Sikiliza kwa makini. Anasema, na huyo mlinzi akasema, nionacho mimi kupiga mbio kwake yule mtu wa kwanza ni kama kupiga mbio kwake Ahimaasi mwana wa Sadoki. Naye mfalme akasema, yeye ni mtu mwema, anakuja na habari njema. Yeye ni mtu mwema. Kwa nini anaitwa mtu mwema? Amebeba habari njema. Kwa hiyo Daudi akasema, akamwambia mlinzi wake, usiogope, huyo anayekuja sio adui. Alimtambuaje? Alipokuwa anakimbia, akamweleza huyu mtu anakimbia kwa namna hii. Daudi akatafakari, mtu gani anayekimbia kwa mfumo huu? Akajua ni huyu kijana. Akamwambia mlinzi, usimshambulie, mwache aje, kwa sababu huyo ni mtu mwema, analeta habari njema. Nataka nikuulize swali, baba yangu, mama yangu, kijana, binti na mtoto. Unapopata nafasi ya kukutana na mtu, unampa habari gani? Unapopata nafasi ya kwenda kwenye nyumba za watu, unawapelekea habari gani? Unapopata nafasi ya kwenda kwenye familia za watu, unawapelekea habari gani? Unapopata nafasi ya kwenda kwenye kazi za mtu, eneo la kazi ya mtu anapofanyia kazi, unampelekea habari gani? Wewe ni mjumbe wa habari njema au ni mjumbe wa habari mbaya? Tunao watu mnapenda kufarakanisha watu kupitia habari mnazowapelekea. Haupendi kumwona fulani na fulani wana amani. Lazima utengeneze habari ya uongo ili kuondoa amani yao. Wewe hujaletwa duniani kuwa mjumbe wa habari mbaya. Umeletwa duniani uwe mjumbe wa habari njema za ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Leo wanadamu wamechoka kwa sababu ya habari mbaya. Wanadamu wengi wamekata tamaa, hawana tumaini la kuishi. Wafanyabiashara wengi wanaofanya kazi biashara wamekata tamaa. Wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, wanafunzi, watu wengi, binadamu wengi duniani wamekata tamaa. Wanahitaji mtu wa kuwapelekea habari njema zinazotoka kwenye ufalme wa wapi? Wa mbinguni.